Lakini vile vile mwili unataka mapumziko, mwili unataka mapumziko. Ndio maana tumejiwekea Idi sisi. Kuna wakati tunatakiwa tupumzike. Ijumaa sisi tunapumzika, wenzetu wametulazimisha Jumapili tupumzike, tunapumzika. Kwa hivyo mapumziko ni muhimu. Sasa sisi tunaweza kuboresha mapumziko yetu. Toka kule njoo hapa, tia nia itikafu, utapata mapumziko, utapata na thawabu. Na itikafu wenyewe utasema vile vile, thawabu nitakazozipata hapa nipelekee wazazi wangu, na huku watapata na wewe utapata. Sawa sawa bwana. Kingine, usingizi. Mtu asolala utamjua tu. Kwanza uso unajikunja, limau linakuwa zuri. Hebu jitizameni wanafunzi, maana mimi najua hapa sasa hivi wanafunzi wengi kuliko wasiokuwa wanafunzi. Jitizameni wakati wa karibu na mitihani mlivokesha, kufanya mtala, murajaa na nini na nini, Asubuhi mtu utamkuta hoi kachanganyikiwa, uso umeshajikunja, lakini mwili unataka mapumziko. Mwili unataka mapumziko. Lakini licha kuwa unalala, unafanya hivi, unatakiwa uwe macho vile vile. Kuwa macho ina maana wewe umeweka meza yako au umeweka nini vitabu vyako, unafanya muraja, unasoma. Maana uko macho, huwezi kulala hivi huku unasoma, itakuwa ya nani, utampata jina lake, maana la kuchekesha kidogo.